Sasa ndio utasikia sauti na huko mtu ametoka na sauti iye kalida iPhone tasaida. Sasa kuna alafu sina kuanga kuna watu kuna
Hapo nimesikia phone.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa, huu ukiwa ni mwendelezo wa kipindi ambacho tulikuwa nacho hapo awali takriban wiki mbili ambazo zimepita. Kipindi kikiwa ni Kutoka Gizani, na mmojawapo katika wale ambao walikuwa ni wasanii wakubwa katika nchi yetu ya Kenya kutoka dhehebu la Kikorino. Tuko na mmoja anayejulikana kama WASHALLOM, na sasa hivi anajulikana kama ABDULKARIM. Wengi wanamjua WASHALLOM, kwa hivyo usishangae nikisema WASHALLOM kwa sababu ni jina maarufu, lakini baada ya kusilimu au baada ya kuona nuru na kutoka gizani amechukua jina ABDULKARIM, mja wa aliye karimu. Mimi jina langu naitwa Ramadhan Kure bin Kaguo. Bila kupoteza wakati, tutakwenda moja kwa moja kwa ndugu yetu, lakini kabla hatujaendelea, kumbuka mpenzi mtazamaji, tunakuja moja kwa moja kutoka hapa Mukurweini, katika msikiti wa Mukurweini. Alhamdulillah, leo tunakufanyieni update kidogo vile vile inshallah, baada ya kipindi kirefu cha mapumziko kutokana na sababu ambazo zisingeepukika, mojawapo ikiwa ni mvua kubwa ambayo imeendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa hivyo karibuni sana ili tuweze kumsikiliza ndugu yetu. Naam, karibu sana Bwana ABDULKARIM. Na mpendwa mtazamaji pale, wengine wanakujua, wengine hawakufahamu.
Wanijui, yeah.
Na itakuwa ni fursa nzuri sana kwanza wewe kujitambulisha kwao. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa ABDULKARIM na kama vile ustadhi amekwambia hapo awali, nilikuwa najulikana kwa jina WASHALLOM Mukorino na ni jina ya usanii, na hili jina Mukorino si jina la, si official name. Jina Mukorino ni kwa sababu nilikuwa Mukorino. Kumbuka kuna dhehebu ama kanisa inaitwa ya Korino. Sasa nikaitanishwa na lile jina WASHALLOM Mukorino. Hiyo kwa namna hiyo.
Naam.
Yep.
Kwa hivyo huyo ni ABDULKARIM aka WASHALLOM former Mukorino, ama aliyekuwa Mukorino sasa Muislamu, alhamdulillah. Lakini kabla hatujaendelea, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokugusia, tuko katika msikiti wa Mukurweini, na msikiti huu kuna markaz ambayo pia imejengwa hapa. Ni msikiti ambao umejengwa kwa hisani kubwa ya watazamaji wetu ambao wanatazama hapa online, na ilipofikia wakati tukawaambia kuna haja ya kujengwa msikiti, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwawezesha Waislamu akawatia moyo wa kuchangia na kutoa sadaka zao ili tujenge msikiti. Alhamdulillah, msikiti huu tukaujenga kuanzia pale Novemba 2020 wakati watu walikuwa wamesukumwa sana na janga la corona, lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu alitia wepesi na tukajenga msikiti huu. Alhamdulillah. Baada ya hapo tukajenga ablution block ambayo unaiona hapo, na vile vile juu iko na makazi ya imam wa msikiti huu. Hatukukomea hapo, tukaona kuna umuhimu, watu walipoanza kusilimu kwa wingi, tukaonelea kuna umuhimu wa kujengwa center ya kuwafundisha watu dini. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, huyu ni mmoja katika wale ambao wameweza kusilimu na yuko hapa nami. Tumetembea hapa Mukurweini kuja kutazama kazi inaendelea vipi ya markaz ambayo tunaitarajia kuifungua mnamo Januari inshallah mwakani, na Mwenyezi Mungu atie wepesi.
Inshallah.
Hatukukoma hapo, kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, tulijenga markazi hiyo ambayo unaiona hapo, na markazi hii inajumlisha mambo mengi kwa sababu humo humo kuna Madarasa na vile vile kuna sehemu ya kula ama dining, kuna kitchen, vile vile kuna dormitory ama bweni, sehemu ya wanafunzi kulala humo humo, na vile vile kuna vyumba vya wageni na vile vile vya wafanyakazi. Kwa hivyo ni sehemu ambayo imebeba mambo mengi, na yote haya tumeyafanya kupitia channel hii tukufu ya Straight Path Dawah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kuelekea mwisho wa kipindi chetu utaweza kuona mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, na hapa tulipoketi nyuma yetu ni Dawa Center ama mapokezi ya dawa, na vile vile ni information center, sehemu ambayo watu wengi wanaotembelea msikiti huu ambao sio Waislamu, hawajasilimu, lakini wangependa kuuliza maswali, kujifunza Uislamu, huwa wanapokelewa sehemu hiyo. Hii sehemu mpenzi mtazamaji haijakamilika ndani, na kama unavyoona alhamdulillah tumeshaipaka rangi, lakini ndani kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kama vile furniture. Kuna meza, kuna viti, kuna makabati ya kuweka vitabu, mapamphlets na kadhalika. Kwa hivyo iko wazi, haina chochote ndani ambacho ni cha kutumika. Kwa hivyo tunaombeni inshallah, kwa wale ambao mnaendelea kusupport kazi hii muweze kuchangia kwa moyo mkunjufu ili tuweze kuharakisha ifikapo Disemba katikati tuwe tumemalizana na mambo haya. Na vile vile ukiangalia upande wetu wa kulia kuna parking ambayo tulikuwa tumewaomba Waislamu waweze kuchangia tuweke kabro ama yale mawe mawe, sijui mnahitaji kwa lugha ya Kiswahili kabro.
Yeah, kabro.
Lakini kwa sababu tumeona jambo hilo ni kama uchumi haujakaa vizuri, tumeonelea kwanza tumwage hiyo kokoto ambayo ni ile ndogo ndogo hapo ili tuweze kuifanya safi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunarudi moja kwa moja kwa Bwana ABDULKARIM. ABDULKARIM, karibu sana kwenye channel yetu. Siku nyingi hatuja kuwepo hapa. Karibu sana. Unajua mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila ninapokaa na kusikiliza najifunza mambo mengi sana, japo nilikuwa Mkristo, lakini nawe umekuja na mambo mengine ambayo ni ya kisasa. Mimi nimekutangulia wakati wangu nilipokuwa Mkristo kuna vituko ambavyo sikuviacha, lakini naona sasa hii vimeshamiri sana.
Haikuwa wakati wako. Haikuwa.
Na sijui wewe vile umeacha Ukristo umekuwa Muislamu, ni vituko vipi ambavyo mlikuwa mnafanya? Sababu tunajionea kila siku kuna watu wanasema wanaongea kwa lugha mpya, sijui ni Roho Mtakatifu na kadhalika. Hivi wewe ulikuwa unazungumza kwa lugha mpya?
Ya, nilikuwa naongea kwa lugha mpya ustadhi, na kabla hatujafika pale kwa kuongea na lugha mpya, kwa ile kanisa nilikuwa naenda, watu wanaita ndiomi, ya maanake ni sauti mpya, lugha ya.
Naam. Ndiomi. Lugha.
Lakini kuna watu hawajui hivyo, hawajui maanake ni nini, wanajua tu ndiomi ni sauti kutoka kwa malaika, sauti kutoka kwa wengine. Lakini ukiangalia kuna kitu moja kwanza nimesoma katika dini ya Uislamu, kwa sababu kutoka nisilimu niko na miezi mingapi kutoka Julai, miezi mitatu nne hivi Nimeingia misikiti zaidi ya misikiti minne, kwa sababu wakati mwingine tunatembea mahali unapata uko mbali na mahali unaishi, inabidi uswali huko, unaona.
Naam. Kama miezi mitatu hivi na naelekea miezi karibu 5 hivi, utasikia tena nusu mwaka. Naam. Naam.
Wakati nimetembea kabla kwanza sija yule msikiti niliingia wa kwanza, kabla sijaingia msikiti wa pili, nilikuwa na kauoga fulani, kwa sababu ukiwa Mkristo na kwa mfano kwa ile dhehebu nilikuwa ama ile kanisa ya Mkorino, tukienda kanisa ingine iwe nitaenda kwa hiyo kanisa rasmi, niwe nimepiga simu nimesema nitaenda, wananingojea, wanajua nitaenda, unaona.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Ehe.
Sasa wakati nilienda kuingia msikiti, nakumbuka hiyo msikiti kwanza ilikuwa Mwea.
Mm.
Sasa nilingoja niulizwe maswali, nikapata hata imamu ameenda kuswali na mimi nikaingia nikaswali, nikaona hii nyumba yote ni moja, Uislamu ni kitu moja.
Aha. Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia katika Ukristo makanisa ni tofauti, unaona.
Naam. Naam.
Kwa mfano Mkorino na ni Mkristiano hawezi ingia kwa kanisa ya Catholic.
Mm.
Sijui wakati mmoja ushaiona vile wanagonga drama na kuruka hivi na alafu waingie kwa Catholic asikiwa akisema ile vitu yao wanasema huko, wallahi hawawezi pelekana.
Mm. Mm. Salamu Maria. Wakatoliki wametulia, Salamu Maria. Lakini ukienda huku kwingine wanarukaruka, wanazunguka.
Na ya. Sasa ikafika mahali nikajiuliza swali, wote ni Wakristo, mbona wasikue dini moja kama vile sisi Waislamu wote sisi tuko kwa dini moja, unaona?
Mm.
Na kila kanisa iko na vituko yake. Unaona? Kuna okay, kila wewe kanisa vile iko na majina tofauti, ibada tofauti. Nilipata iko tofauti sana na Uislamu. Kwa mfano, wakati tuko kwa Ukorino sasa, nikiwa Mkorino kuna mambo, kuna vituko zingine ulikuwa unapatana nazo.
Katika Ukorino sasa
Kwa mfano, unapata hadi mkitoka kwa kanisa muende ibada mahali nje, raia wanakuja kuona, kwa sababu ingawaje ni Wakristo pia, lakini mnafanya vitu mgeni.
kuna vitu vinavutia watu, sarakasi.
Ya, kuna vitu sarakasi ya. Na ya kwanza ni hii kuongea na ndhiomi.
Kama vipi? Ndio
Nafikiria mtazamaji wetu wa Straight Path Dawah anaelewa hiyo ndhiomi ni nini.
labda uwafanyie tu, uongee tu kama vile mlikuwa mnaongea.
Unaona? Na ndhiomi inakuanga na wakati wake. Lakini kwa sababu sasa mimi nimekuwa msomi, kuna mambo nimekuja kufanya uchunguzi kidogo tu nikaipata. Na ndio unapata mkiingia tu kwa kanisa, kuna ile service ya asubuhi, hiyo mnaimba tu nyimbo mbili tatu, alafu mnasoma, kuna kitu tulikuwa tunasoma inaitwa Torati, Madhani kwa Kikuyu, Madhani, mnasoma hiyo Torati.
Ndio. Ndio.
Na hapa niko na swali naulizanga hawa ndugu zetu Wakorino wenzangu. Tulikuwa tunasoma ya kwanza ni iko Kumbukumbu la Torati 5:7, pasiwe na miungu ingine ya kuabudiwa ila mimi.
Usio na miungu mingine ila mimi.
Lakini ikifika ni kuombewa, utaambiwa katika jina la Mwana, la Baba, Roho, wengine Mungu ako na mama. Unaona hizo vituko. Sasa itakapofika ibada ya katikati, hiyo ni kutoka saa 5, saa 7, saa 8 hapo. Hiyo ni ile wanaita kigoso ya masaa matatu. Hapo ndio sasa kuna kuanga na mambo. Kwa sababu after tumekula wimbo, unajua sasa vichwa vimefanya nini?
Napandisha.
Ndio utaona sasa watu wanaambiwa watulie, Roho wa Mwenyezi Mungu aongee. Unaona sasa?
Ndio. Kwa hivyo lazima kwanza itangulie nyimbo, ngoma.
Lazima itangulie nyimbo, na unajua hapo mumeruka sana, umesweat hadi sasa uko na ile sijui inaitwaje sasa. Unaona? Sasa ndio utasikia sauti na huko mtu ametoka na sauti iye kalida iPhone tasaida. Sasa kuna alafu sina kuanga kuna watu kuna
Hapo nimesikia phone. Nimesikia phone peke yake.
sasa kuna watu huwa wamechaguliwa na inasemekananga sio hawajachaguliwa na mtu, wamechaguliwa na Mungu.
Ndio.
Hao ni watu wa kutoa hizo ndiomi na kuna watu wa kusipokelea.
Naam.
Lakini ukiwa kiongozi wa kanisa, pastor, bishop, lazima uwe na hiyo elimu ya, na sijui wanaendanga shule wapi, kwa sababu ndio ujifunze kitu lazima usome.
Nimesikia ukisema phone. Eti hebu rudia tena nisikie.
Sasa ndio pale utasikia mtu amesema cute iPhone laina yake saida cute. Sasa akisema hivyo, huyu naye mwenye anasipokea anasema ehe, yes. Sasa ndio ile watu sasa wasikize. Huyu anaongea na hiyo sauti ambayo watu hawaelewi, naye huyu ako hapa anatafsiri.
Kuna mwingine anatafsiri. Aha.
Sasa hapa ndio kuna kuanga na maneno.
Aha.
Na nakumbuka ustadhi, nikiwa mdogo hivyo tulikuwa tunaambiwa usicheze na roho wa Mwenyezi Mungu. Na ukisema tu roho ni kwa mfano hivyo tunaongea sasa, kwa sababu sisi hatuyuko kwa kanisa, kwa sababu sisi sio Wakristo, sisi ni Waislamu.
Naam.
Vile tunaongea tunatoa hiyo maneno ati tuna kunyororia, tutahitaji hiyo kudhihaki.
Kudhihaki.
Unadhihaki Mwenyezi Mungu ukitoa hiyo sauti, ukisema here die phone cute, wewe unacheza na roho wa Mungu, wewe utaadhibiwa. Sijui kama unaona hiyo sasa. Na hii ikawekwa lazima kile au watu wataongea, alafu mwenye atatafsiri atafsiri, lazima mtimize.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unazungumza kwa hizo lugha.
Of course yes. Lakini kitu ya kwanza mimi nilitrain.
Na ni kutrain ama ni roho kama wanavyosema, ama ni maneno ya kupanga.
Walai nilitrain. Mimi ni kitu, hii ni kitu siri. Sasa juu wewe tumeongea na wewe saa hii, kwani kuna roho ametuteremkia hapa?
Roho tunajua ni malaika.
Roho ni malaika, lakini ni kwetu sisi kwa sababu sisi ni wasomi tunajua hivyo.
Na
Unaona? Hawa wanasema roho ni Mungu anateremka na waingia.
kwa hivyo nasema hiyo, najua wengine nilikuwa nasikia wakisema River Chania, shamba la mananazi, shamba la babu kalipatia baba.
Kidogo kuna tu maneno inakaa ni kama unasikia, unaona, na ingine ni kama usikii.
Aha.
Usikia mtu amesema watu dhiri pesa Cosmata Cosma, vitu vya Cosma vinaletewa kwenu mabete makwete ni kita laini yake Master Jehova. Saira andika hiyo. Sasa unasikia kuna tu maneno unasikia pale, lakini ingine uielewi.
Na sasa hapo ndio utasikia, na hapa kuna kuanga na shida ustadhi, acha tuwafundishe watazamaji wetu kidogo wenye hawajabahatika kuwa Waislamu. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kwa kanisa inasema tusikize sauti ya Roho, vile anasema na sisi tutimize.
Naam. Hebu tuimbie kidogo hivyo.
Tuthikiririe mugambo wa Roho uria Roho ekuga twike guo. Na ukiwa Mkorino lazima uimbe umeinua hiyo sauti. Na hao watu wana talent ya kuimba. Walai kama Mwenyezi Mungu angekubali pepo iingiwe na wenye ni waimbaji, I think Wakorino wangeingia wote.
Wakorino wangetangulia.
Wangeingia wote hao watu. Sasa unajua hapa kuna vita ingine nayo wanajiwekeleanga, kwa sababu kitu ya kwanza ni kugonga hii ngozi ya ng'ombe. Na hapa dhambi iko kwa sababu wameua hii ng'ombe kwanza bila bismillah. Sasa mnaiua bila bismillah alafu mnagonga hii ngozi yake. Unaona?
Lakini pia wataingia peponi wakisilimu.
Wakisilimu. Yeah. Wakimkubali Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Wakikubali la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, yani hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa lugha ya Yesu Aramaic wanaita Allah, kwa Kiarabu Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Muhammad, umkubali kwamba yeye ndiye mwisho wa mitume na alitumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Naam.
Sasa ukiangalia hii mambo kwanza wameambiwa, na hii ni mafundisho imekuwa, I think hata saa hii ukiangalia comment, kwa sababu wata comment wengi watanitukana sana, natoa mambo ya dini yao nje, sijui nini vituko zingine, unaona.
Naam. Naam.
Na kiukweli ni kuwa wakati wataongea hii mambo hii ndiomi waongee, hata kama utandanganywa, nakwambia ustadhi, ukiwa Mkorino na unataka msichana kwa hiyo kanisa, we ongea na mwenye anasemanga hizo sauti.
Ehe. Ili aongee.
Kwa mfano kama kasichana kanaitwa Grace, we ikifika hiyo wakati ya sema Ridai fine cute namba yake cute Ramadhani laika Ramadhani ni wewe Ramadhani cute namba yake Grace line hiyo kimotumia wake Ridai saika, huyo umepewa.
Ehe. Line clear.
Ukisikia hiyo laini kilini walai umepewa.
Line clear.
Unaona sasa?
Naam.
Na ni mafundisho, hata tu nitumie jina lingine, ni mafundisho mapotofu potofu. Kwa sababu kile huyu mwenye anatafsiri atasema hawa nao lazima wafuate. Unaona?
Naam.
Na hii ndio shida kubwa yenye tunakuanga nayo. Na hii wakati nilisilimu nilipata kwa msikiti, tena kwa msikiti ya kunanga mkubwa, vile ati kuna bishop, kuna nani, unaona? Akikuja kwanza mnainama, vituko zingine mnafanya, hapana. Sisi wote tunaingia pale kwa ajili ya la ilaha illallah na la ilaha illallah. Tunaswali na
Muhammad Rasulullah. Na mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, huyu alikuwa anajulikana kama WASHALLOM Mkorino. Alikuwa ni comedian. Ukikaa naye mbavu lazima zitakuuma kidogo.
kucheka hiyo ni na sio dhambi.
Kucheka. Kucheka.
Si dhambi.
Ila tunakataza kucheka sana. Tena unatakiwa ulie sana, ucheke kidogo. Unaweza ukacheka sana ukasahau mambo ya akhera, ukaona tu kama umefika duniani hapa ndo mwisho.
Kwa sababu ndani ya raha na kucheka shetani huingilia pale.
Hapana. Na hujakatazwa kucheka, ila kucheka bila mpango, hiyo ndo katika Uislamu pia haipendelewi sana ama haipendezi. Mpenzi mtazamaji, alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni comedian, ni MC, yani wale master of ceremony. Akiingia kwenye shughuli yako watu watafurahi sana. Na vile vile ni mtangazaji wa redio na televisheni, na vile vile anafanya adverts. Mpendwa mtazamaji, baada ya mapumziko madogo tunaingia ndani kutokana na weather sio nzuri sana. Usahau kusubscribe inshallah. Kipindi kinaendelea.
Inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء الخطر. وكم في الكون من آيات ربي تسعد. ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء.
Naam, karibu sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea na mada. Na mada yetu siku ya leo tuko na mgeni ambaye kama nilivyokwisha kukueleza hapo awali anaitwa ABDULKARIM almaruf WASHALLOM Mokorino. Wale ambao ni wasanii wanamjua vizuri sana, na hivi karibuni tunapanga mpango wa kutembelea makanisa ambao alikuwa akienda kufanya ibada, aende afikishie wale aliowacha kule, lakini inshallah mimi nitamsindikiza inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo nafikiri Jumapili ijayo
Inshallah.
kuna uwezekano tutembelee kanisa moja inshallah.
Yeah. Inshallah.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tumetoka nje kwa sababu pia hali ya hewa maeneo haya mvua kwa wingi na tunahofia kunyeshewa. Kwa hivyo tumerudi sasa, tuko ndani ya dining ya Markaz ya Mukurweini. Itakuwa ni vizuri tuendelee hapa kwa muda mfupi tu inshallah, kwa sababu pia wakati hatunao. Hiki ni kipengele tu, mengi yanakuja inshallah, usahau kusubscribe. Sasa nimesikia pale kabla ya kwenda kipindi cha mapumziko na kuhama, eti nikitaka mwanamke kanisani kuna mtu wa kuzungumza na lugha fulani,
Yes. Ndio sasa ikubaliwe.
na wale wasikilizaji ama wale waumini wanaamini kwamba ni Mungu amesema.
Yes, hiyo wanaamini, kwa hakika wanaamini ni Mungu. Nakumbuka wakati tu nilisilimu, kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza, hivi sasa wewe juu umekuwa Muislamu, auamini Roho Mtakatifu tena? Auamini Roho atakuwa akikuongelesha vile alikuwa anakuongelesha mbeleni? Nikamwambia hiyo. Na kitu kingine imenifurahisha ni vile tu umesema utanishirikisha tu warudie au tuwaongeleshe kidogo, kwa sababu wakati nilisilimu mambo mengi sana imeongelewa na mimi sijawahi ongea, isipokuwa ni hapa Straight Path Dawah watu wameniona, sijawahi ongea na watu. Na watu wamesema mambo mingi sana, wamesema WASHALLOM alilipwa ndio asilimu. Lakini kuna marafiki na najua umekutana na wawili watatu wenye wananijua hata hapo mbeleni. Wanakwambia ustadhi, huyu mtu hata kabla hajakuwa Muislamu alikuwa mbeleni alikuwa tu Muislamu, ni vile alikuwa, unaona haja yeah.
Yeah, mtu wa kwanza anaitwa Mavo ambaye walikuwa wanafanya kwenye studio moja pale mjini Embu.
My former boss. Yeah.
Mimi nilimkuta kule kwenye studio na bosi wake yule, Mungu pia muongoze, ni mtu ambaye ana roho nzuri, hajakasirika kwa kuwa huyu alisilimu.
Kabisa.
Alisema tu ni sawa, ni maamuzi yake, na kwa sababu yule ana imani tofauti na huyu, yule anafanya studio yake, anarekodi mziki ya kanisa na mambo ambayo hayaendani kabisa na imani ya Kiislamu. Kwa hivyo ikawa kila mmoja ameshika njia yake, lakini hakuna wachuki na hakuna wadui.
Yeah.
Tumekuwa tukiwasiliana naye na Mwenyezi Mungu akijalia pia naye tumfikishie maneno, huenda atalainika. Mtu wa pili ni Songai Kimtu.
Songai.
Nafikiri video ya mwisho tulifanya na Songai Kimtu. Sio jina lake halisi, anaitwa Genesio.
Si jina lake, anaitwa Generation Duiga. Msanii pia.
Genesio nani vile Ndoiga.
Generation Duiga. Duiga. Unajua ukienda Embu kidogo nikwambie kitu.
Mnapenda sana kuitwa majina ya wanyama.
Yeah, kwa wanyama. Sasa kuna rafiki mmoja. Rafiki mmoja na alikuwa Mokorino, tukitoka Nairobi tukiwa kwa gari, akaniambia, walai nakwambia ustadhi, watu wako na mambo. Kwanza kwa hii makanisa. Tukiwa kwa gari akaniambia, naomba nikwambie kitu mtoto wangu. Nikamwambia naam.
Akaniambia hii Sabina ya Nuhu, unajua ilifika wapi mwisho?
Mm. Mhm.
Nikamwambia sijui. Hii mambo mmeandikiwa kwa vitabu yote ni uongo.
Mhm.
Hiyo Sabina ya Nuhu ilifika mwisho Embu. Na kwa sababu Sabina ya Nuhu ilikuwa imebeba wanyama ndio walikuwa wengi.
Embu. Naam.
Ndio unaona kwenu Embu majina mingi ni ya wanyama, kwa sababu wakati wanyama walitoka mliitanishwa na ile majina, kwa sababu ndio utaenda upate mtu anaitwa Ngale, kama babangu marehemu anaitwa Ngale.
Ngare ni
Ngale ni leopard.
Ngare ni chui. Mm.
Ya Ndwiga ni
Chui. Ndwiga ni
ile kitu ya shingo mrefu, giraffe. Ya utapata kama joka.
giraffe. Twiga, twiga, ndwiga, twiga. Aha.
Joka si kama mtu huyu alikuwa speaker wa bunge ya Kenya.
Eh. Mm.
Sasa hivi sijui ni anaitwa Justin Muturi Joka.
Mm.
Joka ni snake.
Joka ama minyoo.
Yeah. 70%. Lakini joka ni ile nyoka inatembea ile inaua mtu.
Huku kwetu ni minyoo. Kwenu ni nyoka.
Ya 70% ya majina ya Embu ni ya wanyama.
Mm.
Kuna ngale, joka, ndwiga, nduru, nduru ile kale kitu kana.
Mm. Nduru.
Unaona wanaitanishwa na hiyo majina. Sasa huyu mzee akaniambia, unajua hapo ndio Sabina ya Nuhu mwisho ilifika, ndio nyinyi watu wao huko kwenu Embu majina mingi na kuanga majina ya wanyama.
Mm. Mm.
Na kuna mwingine rafiki yangu na ameniambia nikusalimie tu wakati kamfua kameanza, anaitwa Kipepero.
Mm.
Huyu ni rafiki yangu sana na ni Mkulino pia, lakini ni wale Wakulino waliniambia, kwa sababu tulikuwa tu tunasoma hata mbeleni, nilikuwa tu nasoma kwa sababu mambo na vitabu nilianza kusoma mapema.
Mm. Ndio.
Akaniambia, WASHALLOM, wakati tu utasilimu pia sisi tutakufuata, kwa sababu ile mambo umekuwa ukituambia hii ndio njia na ndio ukweli. Na nakumbuka wakati nilikwambia, alinipigia simu akaniambia akienda kuomba akisema katika jina la Mungu na Bwana, hapo anakata juu. Sasa anaona obvious anasema kitu baya.
Ushamfikishia ukamwambia ni kuomba bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio mambo ya kuomba kwa jina la Yesu ama kumwomba Yesu, kwa sababu Yesu ni mtu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtu.
Yesu ni mtu kama sisi, isipokuwa yeye cheo chake ni unabii ama ni nabii, na tunaambiwa katika Qur'ani mfano wake ni kama wa Adam, na sisi tunajua Adam ndiye baba yetu sisi sote.
Ndio tunaitwa binadamu.
Wana wa Adam, wanadamu.
Alafu kitu kingine inanifurahisha ustadhi, eh? Na unapata Wakristo wanamfuata Yesu.
Naam.
Ni sawa.
Unao hakika wanamfuata Wakristo.
Ndio sasa hapo nataka tuingie sasa.
Acha nikurekebishe.
Nimesema
Wakristo wanadai kumfuata Yesu, lakini ukiangalia matendo ya Yesu na matendo ya Wakristo, je, yanaendana?
Hapo ndio nilikuwa nataka tuingie shehe wangu sasa.
Aha. Ah.
Kwa sababu saa hii na nimekuwa na wakati mgumu sana kwa mitandao, kwa sababu sasa nimezoea ile tukiongea tupange kitu nitakwambia inshallah.
Mm. Mm.
Unaona?
Naam.
Na huenda ni Mkristo naongea naye aniulize sasa hizo ni nini? Hizo unaniambia ni nini?
Mm. Mm.
Ukiambia mtu asalamu alaikum, anakuuliza maana yake ni nini?
Mm.
Kwa sana anakuuliza na madharau, hizo ni nini?
Ndio. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Na hii ni Kiarabu.
Naam.
Na kama kweli wanamfuata Yesu, kitu ya kwanza nilikuja kusoma nikapata Yesu alikuwa anaongea Kiaramaic.
Naam. Mm.
Ndio kuna andiko pale katika Biblia inasema mara yake ya mwisho kuongea alisema Eloi Eloi lama sabakithani.
Mm.
Unaona?
Naam.
Nafikiri lugha ya Yesu na Kiislamu ilikuwa inapelekana. Hapo ungetufafanulia kidogo.
Kiarabu, Aramaic na Arabic ni lugha ambazo zina maneno mengi yanashabihiana ama yanakaribiana. Na ukitazama kwa mfano, si Kiarabu tumesema Mwenyezi Mungu katika Qurani Allah, lugha ya Yesu Allah.
Allah.
Unaona eh? Sisi tunasema salamu. Aramaic kama Kiebrania wanasema shalom.
Shalom.
Kule utakuta jina Abdeli, huku utakuta Abdalla.
Abdalla.
Kwa hivyo maneno mengi tu yanapelekana, lakini sasa hawa marafiki zetu wa Korino ambao ni kutoka Mlima Kenya wengi wao wakizungumza lugha ya hapa wanaona kama wamekaribia sana Yesu kuliko Waislamu. Unaona eh? Sasa wangesoma tu lugha ya Yesu, wakasoma maneno ya Yesu, mafundisho yake kwa lugha yake, watajikuta wao ni Waislamu mmoja mmoja.
Naomba nikuulize swali ustati kabla tujarudi kwa mambo ya kanisa na ukolino, eh?
Mm.
Kuna ili jina Heli.
Mm.
Na kuna majina mingi iko na hili jina, ukiangalia kama jina Samueli imemalizia na jina Heli. Elizabeth imeanza na Heli. Elisha imeanza na majina mengi sana imeanza na hii jina Heli.
Kuna Emmanuel,
Kuna Emmanueli,
kuna hata Ezekiel.
Ezekieli.
Kila jina lina maana yake kutumia ukitumia ile lugha. Kama vile katika Kiarabu, kama wewe unaitwa Abdul Karim. Al-Karim ni Mwenyezi Mungu, ni sifa katika majina ya Mwenyezi Mungu, mwenye mkarimu ama mwenye ukarimu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Kuna Abdurrahman. Arrahmani ni mwenye nini? Ni mwenye rehma, Mwenyezi Mungu.
Mwenye rehema ya
Lakini ninapokuja Abdi, ule ni mja wa Abdallah, ni mja wa Allah.
Mwenyezi Mungu.
Abdeli ni mja wa Eli, ambaye
Na ndio umesikia hii umesema Abdulala ni majina mawili imeshikana pale.
ni maneno mawili ama majina mawili yameshikana, Abdallah.
Habla Hala.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa ilikuwa ni kionjo tu inshallah, ama ni sehemu ya kwanza, na tegea tegea part 2. Kama huja subscribe, subscribe inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم.